السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiendelea na silsila yetu ya Nujumul Huda, nyota za uongofu, ikiwa tumetangulia kumzungumzia al-Imam al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'man na Imamu Dar al-Hijra Malik ibn Anas na al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhum wa ardahum. Leo tutakuwa pamoja na imamu wa nne katika aima wa ahlu sunna wal jamaa, naye si mwingine ni al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal jina lake ni Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal al-Shaybani radiyallahu anhu wa ardah. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal amezaliwa mwaka wa 164 Hijria katika mji wa Baghdad. Kwa hivyo yeye ni mzaliwa wa Baghdad na amekulia Baghdad na vile vile amefariki katika mji wa Baghdad rahimahullah. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal babake alifariki akiwa bado ni mtoto mdogo mwenye miaka 3. Mamake akamchukua akampeleka kwa walimu, akaenda kuhifadhishwa Al-Qur'an Al-Karim akiwa bado ni mdogo. Kisha akapelekwa kwa Hashim ibn Bashir, mwalimu wake wa kwanza, kumfundisha fiqh na hadithi na masomo ya kisheria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfungulia milango ya elimu al-Imam Ahmad ibn Hanbal akiwa bado ni kijana mdogo. Akifika miaka 18 tayari hadithi zilizokuwa kwa maulama wa Baghdadi wote tayari ashazichukua, ataka kuanza safari sasa ya kwenda nje kuchukua hadithi, radhiallahu anhu wa ardah. Akaenda Kufa akachukua hadithi za Mtume, akaenda Basra, akaenda Makka, akaenda Madina, akaenda Yaman, akaenda Sham, akaenda Khurasan, akaenda Bilad al-Maghrib pande za Morocco, akaenda sehemu mbalimbali al-Imam Ahmad ibn Hanbal akitafuta elimu. Na kama tulivyosema, safari zao hazikuwa kwa ndege wala kwa magari yenye AC, zilikuwa ni kwa wanyama ama ni kwa kutembea kwa miguu. Lakini angalia walivyokuwa na himma katika kutafuta elimu, Walivyokuwa na himma katika kutafuta hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndio maana Ibn Kathir akasema al-Imam Ahmad amezunguka dunia nzima kutafuta maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal ambaye kwamba ni maarufu kama Imamu Ahli Sunna, na bilfi'li alikuwa ni imamu ahli sunna fi zamanihi, alikuwa ni imamu ahli sunna katika wakati wake. Na pengine moja katika sababu za kupewa jina kama hili, kama tutakavyokuja kuashiria huko mbele, ni mihna na mtihani ambao kwamba aliupitia al-Imam Ahmad ibn Hanbal mpaka kuinusuru madhehebu ya ahli sunnati wal jamaa. Na lau si yeye kwa kupitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi pengine thuluthi mbili za dunia leo zingekuwa katika aqida ya i'tizali, tungekuwa ni mu'tazila pengine, kama si fadla ya Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Kwa hivyo alikuwa ni imam ahli sunna, na sunna siku zote ndo mlango wa kukupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sunna ndo mlango wa kukufungamanisha na sahibu sunna Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na wenye kushughulika na sunna ndo watu ambao kwamba wako karibu zaidi na mwenye sunna Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-Imam Ibn Hajar asema hani'an li ashabi khairil wara wa tuba li ashabi akhbarihi ulaika fazu bitadhkirihi wa nahnu sa'idna bitadhkarihi wa hum sabaquna ila nasrihi wa ha nahnu atba'u ansarihi walamma hurimna liqa ainihi akafna ala dhikri atharihi. Ashab sunna kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ahlul Qur'ani hum ahlullahi wa khassatuh, watu wa Qur'ani ndo watu wa Mwenyezi Mungu na walio karibu zaidi na yeye. Na vile vile ahlus sunna ama ahlul hadith hum ahlu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa khassatuh. Na ndo maana yule mshairi akasema ahlul hadithi tawilatun a'maruhum wa wujuhuhum bid'a an-nabiy munaddara ahlul hadithi hum ahlun nabiy wa in lam yashabu nafsahu anfasahu sahibu. Ahlul hadith, waliojishughulisha na hadithi, waliojishughulisha na sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu huwakirimu wakapata umri mrefu, na vile vile hupata mwangaza na nuru katika nyuso zao kutokamana na dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoombea akasema, naddara Allahu mra'an sami'a maqalati fawa'aha thumma addaha kama sami' farubba muballighin aw'a min sami'. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaombea wawe na nyuso zenye kung'ara wanaojishughulisha na hadithi zake Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na tukiwa tuko katika zama zenye mitihani, zama ambazo kwamba kila siku tunaona firak, tunaona vikundi mbalimbali vinazushwa na kuanzishwa katika mitihani ambayo kwamba ipo na si mipya, ilikuwepo lakini kisha ikafifia, imerudi tena, sasa ataka kurudi kwa nguvu. Ni huu mtihani wa firka inayojulikana kama Al-Qur'aniyuna. Watu wanaosema hatutaki sisi hadithi ya Mtume, hawataki sunna, wanataka Qur'ani tu. Anasema bainana wa bainakum kitabullah ma wajadna fihi min halalin ahlalnahu wa ma wajadna fihi min haramin haramnah. Kati yetu na nyinyi kitabullah, hatutaki kitu kingine, tunataka Qur'ani tu. Ma wajadna fihi min halalin ahlalnah, tutakachopata cha halali kwenye Qur'ani tutakihalalisha. Wama wajadna fihi min haramin haramnah, na cha haramu kilioko katika Qur'ani tutakiharamisha. Na hawa tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawaashiria kitambo, hao watakao kuja kukata hadithi, watakao kuja kukata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama ilivyopokewa na al-Imam Abu Daud katika sunani yake, asema ayahsibu ahadukum muttakian ala arikatihi anna Allah lam yuharrim shay'an illa ma fi hadha al-Qur'an ala inni kad amartu wa wa'adtu wa nahaitu an ashya'a innaha kamithli al-Qur'ani au akthar. Asema anadhani mmoja wenu akiwa ameegemea mwenyewe na starehe yake, anasema inna Allaha lam yuharrim shay'an illa ma fi hadha alquran, anadhani kwa Mwenyezi Mungu hakuharamisha kitu isipokuwa viliomo ndani ya Qur'ani. Asema na mimi nimeharamisha, nikatoa wadhi na nikataza na nikaamrisha.
Asema innaha kamithli alqur'ani, imeamrisha mambo ambayo kwamba ni kama Qur'ani au akthar, ama ni zaidi yaliyomo ndani ya Qur'ani. Ndio pale akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ah, nimepewa Qur'ani na mfano wake pamoja nayo. Na katika riwaya nyingine wa mithlaihi ma'a, na mfano wake mara mbili au na mara mbili yake, ambayo kwamba ni sunna yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Al-Imam Ahmad ibn Hanbal alikuwa ni imam ahli sunna katika zama zake, alinusuru sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajishughulisha na hadithi, akazunguka kila sehemu katika kutafuta hadithi mpaka kukusanya kitabu chake kikubwa maarufu katika hadithi Al-Musnad. Musnad ya Imam Ahmad ibn Hanbal ni katika vitabu vikubwa ambavyo kwamba vimetungwa katika hadithi. Maulama wanasema kuna hadithi ndani yake takriban 28,000, wengine wanasema ni 29,000, wengine wanasema ni 30,000 haswa. Na wala haimaanishi kuwa Imam Ahmad alikuwa anajua hadithi 30,000 peke yake akazikusanya kwenye Musnad. La, anasema mwenyewe Imam Ahmad ibn Hanbal, nimetunga Musnad kutokamana na hadithi 750,000. Ni hadithi kadhaa amezichukua ama amezichagua ndo akatungia Musnad. Bal Abu Zur'a Ar-Razi, moja katika maulama wakubwa wa hadithi, asema Imam Ahmad ibn Hanbal alikuwa anahifadhi hadithi 1,000,000. Hadithi 1,000,000 alikuwa anazihifadhi al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Alikuwa na dhakira kiasi gani? Alikuwa na memory kiasi gani? Radiyallahu anhu wa arda. Kwa hivyo alijishughulisha na hadithi, akazunguka kila sehemu, akawa anatafuta. Anatoka Baghdad anakwenda Kufa, anatoka Kufa anakwenda Basra, anakwenda Makka, na ndipo anapokutana na shekh lake al-Imam Shafi'i radiyallahu anhu wa arda. Na kama tulivyotaja katika khutba iliyopita, walikwenda pamoja na Ishaq ibn Rahawayh Makka, wakiwa wanakusudia baada ya hapo waende Sanaa Yaman, waende wakachukua hadithi kutoka kwa Abdurrazzaq As-San'ani mwenye Al-Musannaf. Wakifika Makka kuna halaka mbili za hadithi. Kuna halaka ya Sufyan ibn Uyayna ambaye kwamba ni sheikh la al-Imam Shafi'i, na kuna halaka ya al-Imam Shafi'i ambaye kwamba ni mwanafunzi wa Sufyan ibn Uyayna. Sasa atakwenda wapi al-Imam Ahmad ibn Hanbal? Taban, panapokuwa na darasa mbili, mmoja ni ya shekhe, nyingine ya mwanafunzi, mara nyingi hasa ikiwa ni hadithi, mara nyingi watu hukimbilia kwa shekhe kwa sababu kuna sanad ambayo kwamba ni fupi kati yake na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nichukue kwa mwanafunzi alafu anipitishe kwa yule shekhe? Nichukue moja kwa moja kwa shekhe mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Imam Ahmad aliacha darasa ya nani? Sufyan ibn Uyayna, akaenda katika darasa ya al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu. Ishaq ibn Rahawayhi anamshangaa, amwambia unafanya nini ya Ahmad? Akamwambia infataka hadithun bi'uluwin wajadtahu binuzulin, ikiwa utakosa hadithi kwa sanad ambayo kwamba ni ya juu, uweza kuipata kwa sanad ya chini. Yani badala ya kuwa kati yako na mtume watu watano, wawe wa sita, wawe saba, wawe 10, lakini hadithi uweze kuipata hata kama ni kwa sanad ambayo kwamba itakuwa ni ndefu. Lakini amwambia infataka aklu hadha alfata, ikikupita akili ya huyu kijana, lan tajidahu abada, huwezi kuipata kwengine. Amwambia naenda kwake huyu kwa sababu ya akili yake, namna alivyokuwa anazichambua hadithi na kutoa usuli na kawaidi katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndio maana safari moja anamwambia mtoto wake Abdullah, mtoto wake Abdullah anashangaa, anamwambia ya imam au ya abati, man hadha ash-Shafi'i alladhi araka tad'u lahu ba'da kulli salah, nani huyu Shafi ambaye kwamba nakuona wamuombea kila baada ya swala? Imam Ahmad miaka 40 asema kila nikiswali namuombea Imam Shafi'i. Mtoto wake akashangaa, nani huyu? Imam Ahmad akamwambia kana Shafi'i kashamsi lidunya wa kalafiyati linnas fanzur hal lihadhaini min iwad au hal lahuma min khalaf. Asema al-Imam Shafi'i alikuwa kashamsi lidunia, ni kama jua kwa dunia. Angalia faida ambazo kwamba dunia zinapata kutokamana na jua, mwangaza, kama ni vitamin D, kama nini, faida zote zile unazozipata kwa kupitia jua. Basi al-Imam Shafi alikuwa ni kama jua kwa dunia. Asema wakal afiyati linnas, na alikuwa ni kama afya kwa mwanadamu ama kwa watu. Unaonaje neema ya afya? Leo ikiwa utapewa mali yote ya dunia lakini huna afya, mali yale yatakusaidia nini? Utakuwa unaadhibika tu, huwezi kula baadhi ya vyakula, huwezi kufanya baadhi ya mambo, lakini ukawa na afya ndo neema kubwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi badanihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu ad-dunya wama fiha. Kwa hivyo amwambia Shafi ni kama jua kwa ulimwengu, Shafi ni kama afya kwa mwanadamu. Sasa hebu angalia, kuna badali ya hivyo vitu viwili.
Al-Imam Ahmad anamuuliza mtoto wake radhiyallahu anhum wa ardahum. Kwa hivyo Al-Imam Ahmad akapambana na Al-Imam Shafi'i, akachukua elimu kutoka kwake, na alikuwa akimheshimu heshima sio ya kawaida, alikuwa akimpenda mahaba sio ya kawaida. Na tumeashiria katika khutba iliyopita, Al-Imam Shafi'i alipokwenda kumzuru Al-Imam Ahmad, Imam Ahmad alisimama pamoja na kuwa ni taabani mgonjwa, akasimama akambusu Al-Imam Shafi'i kati ya macho yake, akambusu katika kichwa chake shekhe lake Al-Imam Shafi'i. Na baada ya hapo akatoka akaenda akawa anavuta kamba ya mnyama wake. Habari zilipomfikia Yahya ibn Ma'in anashangaa, anamjilia Imam Ahmad, anamwambia ya Aba Abdillah, اضطرك الأمر إلى أن تجر حبل بغلة الشافعي, umfikia daraja mpaka kuvuta kamba ya mnyama wa Shafi'i, mambo gani hayo unayoyafanya? Akamwambia, na wewe ungekuja upande wa pili ukavuta kamba ya upande wa pili ungenufaika zaidi. Man arada alfiqha falyalzam ash-Shafi'i, anayetaka fiqhi ashikamane na al-Imam Shafi'i radiyallahu anhum wa ardahum. Alikuwa na adab ya kiwango hichi al-Imam Ahmad, na tunasema daima elimu ni kwanza ni adabu kabla ya kuchukua elimu. Hivi ndivyo walivyokuwa salafu saleh wakiwafundisha watoto wao adabu kabla ya elimu. Na tulipomzungumzia al-Imam Malik tulitaja maneno ya mtoto ya mamake alipomwambia nenda kwa Rabia kajifunze adabu kabla ya elimu. Nenda kwa Rabia kwanza kajifunze nini? Adabu kabla ya elimu. Na Ibn al-Qasim mwanafunzi wa al-Imam Malik asema nilikaa kwa Imam Malik miaka 10, miaka 8 najifundisha adabu na miaka 2 najifundisha elimu, nikatamani lau miaka 10 yote ningekuwa najifundisha adabu. Hivi ndivyo walivyokuwa ihtiram kati yao, pamoja na ikhtilafu zilizokuwa kati yao, pamoja na kutofautiana kwao katika baadhi ya masail, lakini walikuwa wakipendana, wakitembeleana. Leo sisi tukitofautiana tunapigana vita, leo sisi tukikhtalifiana tunakatana, leo sisi tukikhtalifiana tunatukanana. Tumetoka wapi haya? Ikiwa aima tunaowafuata hawakuwa hivyo, tunajiiga na nani? Walikuwa wanapendana mpaka watu wakiwahusudu. Asema al-Imam Shafi'i, yazuruka qalu yazuruka Ahmadu wa tazuruhu qultu al-fadailu la tufariqu manzila in zarani fabifadlihi au zurtuhu falifadlihi falfadlu fi alhalatayn lah. Huyu ni shekhe anamzungumzia wanafunzi wake, anasema watu wanasema yazuruka Ahmadu wa tazuruhu, Ahmad huja akakutembelea na wewe ukaenda ukamtembelea. Asema qultu alfadailu la tufariqu manzila. Imam Shafi asema nikasema fadla haziachani na nyumba ya Imam Ahmad. Inzarani, ikiwa yeye atakuja kunitembelea, falifadlihi au fabifadlihi, ni kwa fadhila yake. Au zurtuhu, ama ikiwa mimi nitakwenda kumtembelea, falifadlihi, na kusudia kupata fadhila zake. Falfadlu fil halataini la, fadla katika hali zote mbili hizi ni zake. Huyu ni shekhe anamzungumzia mwanafunzi wake pamoja na ikhtilafu zilizokuwa kati yao. Anakhtalifiana na al-Imam Malik, lakini anasema idha dhukira al-ulama fa Malikun an-najm, wakitajwa maulama basi nyota wao ni nani? Malik. Anakhtalifiana na Abu Hanifa al-Imam Shafi, lakini anasema annasu iyalun fil fiqhi inda Abi Hanifa, watu ni watoto kwa fiqhi wanapofika mbele ya Abu Hanifa. Yani pamoja na ikhtilafu zilizokuwa kati yao, lakini ikhtilafu hazikurithisha wala hazikusababisha chuki wala kukatana wala kupigana vita. Ikhtilafu ilikuwa ni rahma kati yao. Ndio namuona al-Imam Shafi anatofautiana na Yunus ibn Abd al-A'la as-Sadafi, anatofautiana naye katika masail, kisha anamshika mkono. Baada ya kutofautiana amwambia, ya Yunus, ewe Yunus, hivi hata tukitofautiana, ala yastaqimu an nakuna ikhwanan wa in ikhtalafna fi ba'd al-masail, kwani hivi hatuwezi kuwa ni ndugu hata kama tutatofautiana katika baadhi ya masala? Tutafautiane, wewe fuata kile ulichokinaika nacho na mimi nifuate kile nilichokinaika nacho, lakini tubaki ni ndugu, tubaki ni kitu kimoja. Wakunu ibadallahi ikhwana, mweni waja wa Mwenyezi Mungu ni ndugu. Ala yastaqimu an nakuna ikhwanan wa in ikhtalafna fi ba'd almasail, kwani hatuwezi kuwa ndugu sisi hata kama tutatofautiana katika baadhi ya masail? Hii ndio fiqh tunayoitaka, fiqh ya adabu al-ikhtilaf, fiqh ya mahabba, fiqh ya ihtiram. Tutafautiane lakini tupendane, tutafautiane lakini tushikane, tutafautiane lakini tuwe kitu kimoja, tuwe na nguvu. Yani ikhtilafu zetu zisiwe sababu za sisi kugombana. Ndio maana al-Imam Ibn al-Qayyim alikuwa akisema kutofautiana watu na kukhtalifiana Ni kitu cha kawaida. Kitu ambacho kwamba sio cha kawaida ni pale tunapojalia kule kukhtalifiana ndio sababu ya kukatana, ndio sababu ya kupigana vita, ndio sababu ya watu kutukanana na kutoleana maneno. Lakini kutofautiana, tutatofautiana kwa sababu hatuko sawa katika kufahamu, wala hatuko sawa katika daraja ya akili, wala hatuko sawa katika vitu ambavyo kwamba tumevipokea katika elimu. Madamu tunatofautiana katika mitazamo na katika kufahamu, lazima tutatofautiana. Ikhtilafu ni kitu cha kawaida, lakini najtamiu fi mattafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'dhuna ba'dhan fi ma ikhtalafna fi. Tupeane udhuru katika yale tunatofautiana, katika yale ambayo kwamba yatuunganisha na ni mengi, katika yale ambayo kwamba yatuunganisha na ni mengi, tuwe kitu kimoja. Na kama tunavyosema daima, masaili ya sharia ni 1,184,000, masail mingi. Sasa ikiwa tutatofautiana kwenye masala 100, 200, 300, fanya hata ni 10,000. Kwa nini milioni na tunayawacha kwa sababu ya masail machache? Najtamiu fi mattafaqna alayhi, tukusanyike katika yale ambayo kwamba tukubaliana. Wayadhuru ba'dhuna ba'dhan fi ma ikhtalafna fihi, na katika yale ambayo kwamba tutatofautiana, kila mmoja ampe udhuru mwenzake. Wewe ni Hanafi, fata madhehebu yako. Wewe ni Maliki, fata. Wewe ni Shafi, fata. Yule ni Hanbali, afate. Sote tuko katika kitabu na sunna, sote tunafata madhehebu za Ahlus Sunnati wal Jamaa, na inshallah sote tumepata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kunibna man shi'ta waltazim adaba, kuwa mtoto wa mtakaye lakini uwe na adabu. Jinasibishe na madhehebu utakayo lakini uwe na adabu. Uheshimu upande wa pili ambao kwamba unatofautiana na wewe. Hivi ndivyo walivyokuwa aima, pamoja na kukhtalifiana kwao. Al Imam Ahmad Ibn Hanbal safari moja anawaambia wanafunzi wake, asema ma abara ila Khurasana, hakuna ambaye kwamba amevuka kwenda Khurasan a'dhama min Ishaq ibn Rahawayh. Hakuna mtu adhimu ambaye kwamba amevuka kwenda pande ya Khurasan. Khurasan ilikuwa ipo nyuma ya mji, inaitwa bilad ma wara an-nahr, nyuma ya bahari, yani mpaka uvuke bahari kwenda huko. Ndio maana akatumia neno kuvuka. Asema hakuna mtu aliyevuka kwenda Khurasani ambaye kwamba ni adhimu zaidi ya Ishaq ibn Rahawayh. Wanafunzi wake wanasikia maneno mazito kama haya ya kumsifu Ishaq ibn Rahawayh, wanashangaa, wanamwambia ya Imam, alam takhtalif ma'ahu fi ba'd al-masail au alam yukhalifka fi ba'd al-masail? Ya Imam, huyu hajakukhalifu wewe katika baadhi ya masail, mbona wamzungumzia hivi na amekukhalifu huyu katika baadhi ya masail? Amwambia wa in ikhtalafna fi baadhi al-masail, hata kama tutatofautiana katika baadhi ya masail, lakini haki husemwa. Tutofautiane, lakini haki yake lazima nimpe. Hivi ndivyo walivyokuwa aima radhiyallahu anhum wa ardahum. Kwa hivyo al-Imam Ahmad ibn Hanbal alikuwa ni mwanachuoni mkubwa katika hadithi, bali si hadithi peke yake, alikuwa ni mwanachuoni mkubwa katika fiqh, na ndio maana ikapatikana madhehebu yake. Na madhehebu tukizungumzia nne ndio ambazo kwamba ni mashuhuri, lakini madhehebu zipo zaidi ya hizo. Wengine wasema ni 8, pia ni zaidi ya 8, wengine wasema ni 18 haswa. Kuna madhehebu ya Al-Layth ibn Sa'd, kuna madhehebu ya Ibn Jarir at-Tabari, kuna madhehebu ya Sufyan ibn Uyayna, kuna madhehebu ya Daud adh-Dhahiri, kuna madhahibu nyingi, lakini zilopata kabuli kwa umma zikafanyiwa kazi na zikakubaliwa ni hizi madhehebu nne ambazo kwamba ni madhehebu ya Imam Abu Hanifa na madhehebu ya Imam Malik na madhehebu ya Imam Shafi'i na madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Imam Ahmad ibn Hanbal pamoja na elimu yote aliyokuwa nayo, lakini bado kila anaposongea mbele katika umri hashibi kutafuta elimu, bado anakwenda pamoja na ukubwa katika umri, lakini hivyo hivyo anakata masafa, anasafiri, anakwenda kutafuta elimu. Safari moja ametoka yeye pamoja na Yahya ibn Ma'in, wanakwenda kutafuta elimu kwa Abdurrazzaq As-San'ani. Wametia azma ya kwenda Sanaa Yaman kwenda kutafuta elimu ama kuchukua hadithi kwa al-Imam Abdurrazzaq As-San'ani. Washapata habari zake, lakini wakapita Makka kwanza kutekeleza ibada ya haji. Kwa bahati nzuri ikawa Abdurrazzaq As-San'ani naye amekwenda haji mwaka huo, wakapambana naye. Yahya ibn Ma'in akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambia Imam Ahmad, amwambia Mwenyezi Mungu ametaka kukukhafifishia uzito wa safari. Abdurrazzaq Sanani yuko ndani ya Makka, tutachukua kwake hapa hapa. Imam Ahmad hakuridhika, akasema la, madamu nimetia azma ya kwenda paka Sanaa Yaman kwenda kuchukua hadithi kwake, nitasafiri hivyo hivyo, nitakwenda paka huko.
Allah, angalia himma waliokuwa nayo. Pamoja ilikuwa ni safari nzito, ni safari ambayo kwamba imemsababishia machovu na maradhi na mwili wake kudhoofika kama anavyosema mwanawe Abdullah ibn Ahmad, lakini alikwenda hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ya kwenda kupokea maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anasema Saleh mtoto wa Imam Ahmad ibn Hanbal, asema kuna mtu safari moja amemuona babangu na mihbara, amebeba ink, amebeba wino ule wa kuandikia hadithi. Asema yule bwana akamshangaa, akamwambia, ya Imam, anta imamu almuslimin wakad balaghta ma balaght, wewe ni imamu wa Waislamu, umefika daraja ulizofika katika elimu. Wama ziltu ara ma'aka almihbara, na bado naona una wino, bado una ink, wafanya nini na ink na umefika daraja yote hiyo uliofika? Al-Imam Ahmad ibn Hanbal akampa maneno mazito ambayo kwamba yamehifadhika na yanahitajia kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Akamwambia, ma'al mahbara ila al-maqbara, pamoja na mahbara, pamoja na wino mpaka makaburini, yani mpaka kufa hatutawacha. Allah. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Mola wake amwambia waqul rabbi zidni ilma, pamoja na elimu yote aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na elimu yote aliyofunzwa na Mola wake, lakini Mwenyezi Mungu amwambia waqul rabbi zidni ilma, sema Mwenyezi Mungu akuzidi, omba Mwenyezi Mungu akuzidishie elimu. Na ni mtume, mimi na wewe tutaikana tuwe vipi? Al-Imam Ahmad ibn Hanbal hakuacha kuendelea kusoma mpaka kufa kwake. Anatembea na kalamu yake na wino wake, anachokipata anakiandika. Leo sisi tunatoshelezeka mapema. Mtu akishasoma mwaka miwili vitabu viwili, basi hakuna mwanachuoni kama yeye. Lisanu hali inasema ana al-imamu faqaddimuni, ana al-amiru fa'adhimuni, hakuna kama mimi mwanachuoni wa ulimwengu huu. Na kila mmoja hajui katika mji, anayejua ni yeye tu, na hataki kusoma kuendelea kujifunza. Hivyo hawakuwa aima, walikuwa wanajifundisha mpaka dakika yao ya mwisho, ma'al mahbara ila al-maqbara, radiyallahu anhum wa ardahum. Ikhwata al-iman wal-islam, ya kuzungumzwa ni mengi kuhusu Imam Ahmad ibn Hanbal, lakini kuna haja ya kuashiria fitna iliyompata ama mihna iliyompata, ambayo kwamba ni mihna na fitna ya khalqul Quran. Kama tulivyosema kuwa madamu tupo katika huu ulimwengu wa dunia, lazima tutapatwa na mitihani, lazima tutaonjwa. Alif lam mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mwenyezi Mungu asema hasiba an-nasu an yutraku, watu wanadhani kuwa watawachwa, an yaqulu amanna, waseme tumeamini, wa hum la yuftanun, wasifitiniwe. Lazima upatwe na fitna, lazima uonjwe, uangaliwe utakita ama hutokita. Imam Ahmad alionjwa na mtihani, lakini ilikuwa ni kama vile alivyosema Abul Huda Sayadi, asema inna fil ashiqina minna rijalan hum rijalun shaklan wa ma'nan jibalu sara'atuhum ahwaluhum fastaqarru bi thabatin wa zalat al ahwalu. Sema fil ashiqina, katika ashiqina kwetu kuna rijal, kuna wanaume mijana dume, hum rijalun shaklan, ukiangalia kimaumbile wanaume, lakini wa ma'nan jibalu, kimaana wao ni kama majabali, wamekita kisawa sawa, hawatingishiki. Sara'atuhum ahwaluhum fastaqarru bithabatin wazalat alahwalu. Likuja mitihani, walipigwa pigwa ni vipepo vya mitihani, lakini vikapita vyote, wakawa wapo pale pale. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal ni katika waliopewa mitihani, na mtihani mkubwa ambao kwamba umempata katika maisha yake, uliompelekea kufungwa miezi 31 na kuadhibiwa miezi 28. Akawa anapigwa Imam Ahmad ibn Hanbal, pamoja na kuwa ni mtu mzima, umri wake umekwenda sana, lakini anapigwa Imam Ahmad ibn Hanbal. Ni mtihani wa khalqul Quran. Khalqul Quran hii ni akida ambayo kwamba ililetwa na firka inayojulikana kama Mu'tazila. Ni bid'a iliyoanzishwa na Mu'tazila, na ni fikra ambayo kwamba ilitiwa kwa nguvu kwa viongozi. Ilianza wakati wa Ma'mun, mtoto wa Harun ar-Rashid. Wakati wa Harun Rashid ilikuwa ipo itikadi hii, alikuwa nayo Bishr al-Marisi, lakini alikuwa haidhihirishi kwa sababu anajua Ma'mun hataki mchezo, ama anajua Harun hataki mchezo, atamkata kichwa. Akawa anaificha, na maneno yakamfikia Harun ar-Rashid, khalifa katika makhulafa wa daula ya Abbasia. Akaambiwa Bishr al-Marisi anasema al-Qur'anu makhluq, Qur'ani imeumbwa. Nini maana ya Qur'ani kuumbwa? Yani Qur'ani sisi tunavyojua kwa itikadi yetu Ahlus Sunnati wal Jamaa ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni kadim, ni wakale.
Na maadamu maneno ni yake na maneno yake ni ya kale, vipi utasema yameumbwa? Ina maana itakuwa ni hadith, yamekuja baadaye. Na ukishasema ni hadith, itakuwa Mwenyezi Mungu si kadim tena. Umempokonya moja katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubwa, ambazo kwamba ni nguzo katika nguzo za imani. Imetingishwa hapa kidogo, umma wote ukatingishwa, sio Imam Ahmad ibn Hanbal. Bishr al-Marisi anayo i'tikadi hii, lakini anaificha. Ilipomfikia habari Harun ar-Rashid akasema nikimpata nitamuua. Akajificha miaka 20 mpaka kufariki, hajulikani alipo. Lakini baada ya kufariki Harun ar-Rashid, alipokuja Ma'mun, baada ya Harun Rashid alikuja mwanawe Amin, akapita. Alipokuja Ma'mun sasa, mwana wa Harun ar-Rashid, Ma'mun kihaki alikuwa ni kiongozi ambaye kwamba ni mjanja na mwenye akili, bali yasemekana hajapatikana khalifa katika makhulafa wa daula ya Abbasia kama Ma'mun. Haki yake lazima tumpe. Na alikuwa ni msomi sawa sawa, alikuwa ni msomi sana, lakini usomi wake ulimchanganya kidogo alipopendezwa na fikra za Kiyunani. Akaenda akafanya tarjama, akatranslate vitabu vyao vikaja katika lugha ya Kiarabu, akavisoma, akaanza kupata fikra za falsafa za Kiyunani. Hapa ndipo alipoanza kuchanganyikiwa. Mu'tazila wakaja karibu na yeye, wakaanza kumtia itikadi zao na bid'a zao na kutaka kumtoa katika madhhab ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Ma'mun naye akaingia na mzima mzima, akaitakidi kuwa Qur'ani ni makhluk. Na yareta angeitakidi yeye akakaa kimya, analazimisha umma wote, maulama na watu wa kawaida waseme kuwa Qur'ani ni makhluk na waitakidi kuwa Qur'ani ni makhluk. Kuna wale ambao kwamba walisema wakaikubali wakaamini hivyo. Kuna wale ambao kwamba walisema lakini kwa mdomo, ndani ya moyo hawakubali, illa an tattaqu minhum tuqa, wakifuata udhuru wa aya hii. Na kuna wale ambao kwamba ilibidi watumie hila ili watoke katika mtihani kama huu, ikawa anasema qauli bilqur'ani makhluq au qauli alquran makhluq, yani anakusudia hili neno langu nikisema Qur'ani, hili neno langu ndio makhluki, na kweli neno lake ni makhluki, ili anatumia hila kama hii ili atoke katika mtihani kama huu, kwa sababu ilikuwa ni kupigwa, ni kufungwa, ni kuadhibiwa, ni kuuliwa, inalazimishwa haswa. Akaadhibiwa Imam Ahmad wakati wa Maamun, mpaka ikafika daraja Maamun akasema huyo nataka nimuone, mleteni kwangu. Akafungishwa safari. Hapo watu wote wamemwacha, amebakia yeye na Muhammad ibn Nuh, mmoja katika maulama. Wamesema sisi hatutokubali kusema Qur'ani ni makhluk, tutasema haki vile ilivyo, hata kama itafikia ni kuuliwa. Imam Ahmad akaambiwa una udhuru, lakini kutemka kinyume na yale yaliyoko moyoni ili ujiepushe na shari. Akasema na umma watakaokuja baada yangu, watakaopotea kwa maneno nitakayotamka, nitakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wakasafirishwa Imam Ahmad na Muhammad ibn Nuh. Walipofika katikati ya safari, Muhammad ibn Nuh akafariki. Imam Ahmad ibn Hanbal akapelekwa, anaenda kwa Imam kwa Ma'mun khalifa. Akiwa njiani akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, niepushie shari za mtu kama huyu. Basi haikupita muda, ilikuja habari akaambiwa Ma'mun amefariki, khilafa imeshikwa na Mu'tasim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuondoa katika hii dunia kumhifadhi Imam Ahmad ibn Hanbal. Khilafa iliposhikwa na Mu'tasim billah baada ya Ma'mun, Mu'tasim bado wale watu wako karibu Mu'tazila, wakamtia fikra kama zile, akaendelea kumwadhibu Imam Ahmad ibn Hanbal. Lakini angalia aima walivyokuwa ni watu wa kisawasawa. Al-Mu'tasim alipokuwa amefanya baadhi ya futuhat, alipokwenda kufanya fathi baadhi ya miji na kupanua Uislamu, Al-Imam Ahmad alitamka maneno akasema, nimemsamehe yale alionifanyia kutokana na habari nzuri niliyosikia kufanya fathi. Angalia moyo waliokuwa nao ni moyo sampuli gani, pamoja na adhabu yote walioadhibiwa, lakini anasema nimemsamehe. Al-Mu'tasim akamwadhibu Imam Ahmad, akaja Al-Wathiq akamwadhibu Al-Imam Ahmad. Makhalifa watatu mfululizo wanafuatana wakimwadhibu Imam Ahmad ibn Hanbal, lakini hakurudi nyuma.
Fastaqarru bithabatin wazalat alahwal. Hakurudi nyuma kabisa Imam Ahmad ibn Hanbal mpaka kadhoofika, akapatwa na maradhi, bali alikuwa ni mtu mzima, alikuwa akiswali raka 300 usiku kama anavyosema mtoto wake Abdullah. Asema babangu alikuwa akiswali raka 300 usiku, lakini baada ya kupigwa na kukaribia miaka 80 akapunguza, zikawa ngapi? 10, zikawa 150. Shekhe, mimi na wewe tuna nguvu zetu, tusali ngapi? Tujiulize. Kutoka 300 baada ya kupigwa na kukaribia miaka mingapi? 80, sio 20, 30, 40 wala 50. Anakaribia miaka 80, amepunguza kutokamana na athari za kuumia, anaswali raka 150. Alikuwa ni abid zahid al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Akapigwa vibaya sana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiondoa mihna kama hii alipokuja Al-Mutawakkil. Akaondoa fikra kama hizi na akasema yoyote nitakayemsikia akisema Qur'ani ni makhluk, Qur'ani imeumbwa, nitammaliza kabisa. Ikanusuriwa madhhab ya Ahlus Sunnati wal Jamaa kwa kupitia nini? Istiqama na thabat aliyokuwa nayo al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Ndio mpaka ikafika daraja al-Imam Ali al-Madini alikuwa akisema Ahmad hujjatullahi ala khalqi, Ahmad ni hujja ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Bali Abu Bakr ibn al-Ashram alikuwa akisema kanu yarauna maqama Ahmad fi mihnatihi kamaqami Abi Bakr fi ridda. Asema maulama waliotangulia wasalaf walikuwa wakiona makamu na daraja alokuwa nayo Imam Ahmad katika mtihani uliompata ni kama makamu ya Sayyiduna Abu Bakr kwa watu wa ridda. Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya makabila wakakataa kutoa zaka, wakaanza kuritadi, wakawa wanasema la nu'ti zakata amwalina illa liman kanat salatuhu sakanan lana, hatutotoa zaka ya mali yetu isipokuwa kwa yule ambaye kwamba dua yake ni kitulizo kwetu sisi, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maadamu Mtume amefariki, kuisha hatutoi tena zaka. Sayyiduna Abu Bakr akawapiga vita, akawaregesha katika imani, akanusuru umma kwa ile thabat alokuwa nayo Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Na vile vile Imam Ahmad ibn Hanbal amefananishwa mawqif ya Sayyidina Abu Bakar na mawqif yake, kwa sababu kule kusimama kwake na haki kukawa ni sababu ya kuregesha umma katika sunna, ikawa ni sababu kuregesha umma katika itikadi ya sahihi na kuepusha kutokamana na bid'a iliyoletwa na Mu'tazila radhiyallahu anhu wa ardah. Kafariki Imam Ahmad ibn Hanbal katika mji wa Baghdad baada ya kuzunguka miaka mingi kutafuta elimu, baada ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada miaka mingi. Mwaka wa 241 akiwa na miaka 77 rahimahullah. Na katika masomo makubwa aliyotuachia, alipokuwa katika sakarati al-maut, anakaribia kufariki, Al-Imam Ahmad ibn Hanbal anatemshwa shahada huku anasema la la. Walioko karibu, watoto wake, wanafunzi wake wanashangaa, vipi imam amehudumikia hadithi, amehudumikia elimu, amehudumikia fiqh, ibada alizokuwa nazo miaka yote 77 ameishi katika dunia, leo tunamtemsha shahada anasema la. Wakawa wamepata hofu. Baadaye Imam Ahmad ibn Hanbal akapata fahamu, wakamuelezea. Imam Ahmad akawaambia, nilikuwa siwaambii nyinyi la, alikuwa amenijia sheitani anauma kidole akiniambia, ah, Ahmad umeniponyoka wewe, sikukupata mimi katika maisha yako. Asema nikawa namwambia la bado, na bado hutonipata mpaka kufa. Asema ananijia dakika ya mwisho, ataka kunighuri, ataka niingiwe na ghururi na ijabi pale, nijione kweli mimi nimeponyoka kutoka na sheitani, hakunipata mimi, sio mtu wa kawaida. Aingiwe na ijab, amali zake zote ziporomoke, kwa sababu hakuna maradhi makubwa yanayoporomesha amali kama ujbi. Na ndio maana al-Imam Shibli alikuwa akisema madumta tashhadu amalaka fahuwa lam yurfa ba'd, maadamu unaiona amali yako hapa chini basi ujue haijainuliwa. Yani ingekuwa imetakabaliwa na Mwenyezi Mungu, imeinuliwa ile amali, usingeiona chini. Kwa hivyo usione kile ambacho kwamba unakifanya. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal mpaka dakika ya mwisho amekuwa na thabata, amwambia la ba'd, radiyallahu anhu wa ardah. Na janaza lake kama wanavyosema wanazuoni wa tarikh, wanasema hakujaonekana janaza si wakati wa jahilia wala wakati wa Uislamu ambalo kwamba lilihudhuriwa na watu wengi kama janaza Imam Ahmad ibn Hanbal. Ilihudhuriwa na watu waliokadiriwa milioni 1. Rahmatullahi alayhi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mrahamu, amweke pema, atujumuishe naye pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam fil firdaus al-a'la, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.